Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, maneno yanasema in wajadta suubata ibtasim, pindi ukipatwa na matatizo tabasamu. La ilaha illallah. Ndugu Waislamu, maneno mazuri mno na maneno mazito, na jambo kama hili au swala kama hili pia ni swala ambalo linawatokea watu wengi mno au linamtokea kila mtu. In wajadta suuba ibtasim, pindi ukikumbwa na matatizo, ukipatwa na matatizo, basi tabasamu, usinune, tabasamu, kwa sababu ukitabasamu akili yako itakuwa imetulia vizuri. Akili ikitulia, utajua ni jinsi gani uyatatue hayo matatizo. Ndugu Waislamu, ukipatwa na matatizo na mashakil, usimnunie kila mtu katika jamii eti kwa sababu umepatwa na matatizo. Usifikie steji ukamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo ambayo yamekukuta ndani ya maisha yako. Kuna wengine akikumbwa na matatizo, unampata anazungumza maneno ambayo pia hapaswi kuzungumza, yani yakfur, anamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, ndugu mwanadamu, kaa ukitambua matatizo ambayo yamekukuta huenda ni matatizo madogo mno. Kuna mwenzio huenda amekumbwa na matatizo makubwa zaidi ya hayo yako. Ukae ukitambua matatizo ambayo yamekukuta, ewe ndugu Muislamu, ewe ndugu mwanadamu, huenda matatizo hayo yako ni madogo. Kuna mwenzio amekumbwa na matatizo makubwa kuliko hata hayo yako. Na matatizo huenda ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amekupa ili uvuke uende katika maendeleo, ili uvuke uende katika takwa, katika uchamungu. Huenda matatizo ambayo umeyapata ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amekupa kukupima kwamba je, utamkufuru au imani yako itakuwa ni kawi, imani yako itakuwa ni yenye nguvu. Kwa hivyo ukipata matatizo, tabasamu, furahi, usihadaike na kwamba umepata matatizo, furahi, jipange, upigane nayo, uyaondoe. Umepatwa na shida wewe, hauna kodi ya nyumba, tabasamu, pigana. Umepatwa na matatizo ya maradhi, pigana, usichukie. Umepatwa na matatizo ya aina yoyote yale, ndugu Muislamu, ndugu Muislamu, matatizo ndiyo sehemu ya maisha ya wanadamu. Usihuzunike na matatizo ambayo yamekukuta. Ibtasim, tabasamu. Ndugu Muislamu, anaendelea kusema marahila lan yarjia, mwenye kuondoka na mwenye kufariki harudi. Ndo kashaenda huyo. Ni matatizo haya. Ameondoka kipenzi chako, unampenda mkeo, ukae ukitambua harudi tena. Kwa hivyo usihuzunike ukamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti kwa sababu amemuondoa nani? Mkeo, amemuondoa mtoto wako kipenzi. Usihuzunike, tabasamu. Ni mtihani huo, tabasamu. Kwani kila mtu ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Kuna mwingine akipata msiba, shekhe, lawama ambazo anamtupia Mwenyezi Mungu mpaka unashangaa. Na wakati kifo kipo, kila mmoja ataondoka na kuiaga dunia, hutoishi milele daima hapa. Kwa hivyo mwenye kuondoka harudi tena. Usiongee maneno ya ajabu ajabu. Ibtasim, tabasamu. Wa man dharraka sayudharru dhata yaumin, mwenye kukudhuru shekhe katika hii dunia. Tena tusikilizane vizuri ndugu Waislamu, mwenye kukudhuru ipo siku na yeye atadhuriwa. Mwenye kukudhuru ipo siku na yeye atapata mtu wa kumdhuru. Ipo siku na yeye atalipiziwa. Man abkaka sayajidu man yabkihi, mwenye kukuliza na mwenye kukuumiza ipo siku atapata mtu wa kumuumiza na yeye. Ipo siku atapata mtu wa kumliza na kumtoa machozi. Dumua. Ipo siku shekhe atapata mtu wa kumtoa machozi. Si amekuliza, si amekuumiza, Si amekudanganya? Ipo siku naye atadanganywa, ipo siku na yeye ataumizwa. Ipo siku shekhe naye usiadaike, sema alhamdulillahi rabbil alamin, asante sana, nashukuru kwa ulichonifanyia. Ipo siku na yeye litamtokea la kumtokea. Man abkaka sayajidu man yabkihi, mwenye kukuliza ipo siku na yeye atapata wa kumliza. Mwenye kukutoa machozi ipo siku atapata wa kumtoa machozi. Mwenye kukuumiza ipo siku na yeye atapata wa kumuumiza. Mwenye kukudhuru ipo siku na yeye atapata wa kumdhuru. In wajadta suuba tabtasim, ukipata matatizo tabasamu. Aha. Ukipata matatizo mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasjud, na msujudie, muombe akuondolee matatizo, muombe akuondolee mabalaa, muombe akuondolee majanga. Ndugu Waislamu, namaliza maneno yangu na maneno mazito, maneno mazuri na mazito. Sheikh, ukijiona katika hii dunia unaishi wewe haupati mitihani na haupati matatizo, basi jiangalie. Lakini ukijiona unaishi katika hii dunia unapata matatizo na mitihani, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Ujue wewe ni katika mwanadamu au ni katika wanadamu wale ngangari, wale wanadamu shupavu, wale wanadamu strong. Mwanadamu lele mama lele mama hapati mitihani mikubwa na mizito, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashamweka pembeni, anamuona ni mtu wa kawaida tu. Lakini ukijiona unapata matatizo, una maadui huku na kule, mafisadi wanakuhusudu, watu wanakuhusudu huku na kule, mahasidi wanakuhusudu huku na kule, watu hawakupendi, kila unachofanya wewe hivi, watu wanakuchukia, tabu mtindo mmoja, maadui hawaishi kwako, matatizo yanakujia wewe, watu wanakusingizia. Sheikh, ibtasim, tabasamu, usiadaike na hivyo vitu kabisa. La taqlaq min tadabir albashar, usiadaike na hivi vitimbitimbi vya wanadamu. Sema alhamdulillah, pigana. Lakini ukijiona unaishi katika hii dunia haupati majanga, Sheikh, haupati matatizo yoyote, jiangalie sana, jiangalie na kuwa makini. Walhamdulillahi rabbil alamin.